Gavana wa jimbo la Tharaka Nithi Muthomi Njuki amesitisha mara moja ushuru unaotozwa vyakula katika himaya yake. Kwa mujibu wa Gavana Njuki, hatua hii inakusudia kuwapunguzia gharama ya kununua vyakula wakazi wa Tharaka Nithi wakati huu ambapo janga la virusi vya korona linazidi kuwahangaisha Wakenya pamoja na dunia nzima.
Kama wasemavyo, lisilobidi wakati mwingine hubidi. Huku pigo la virusi vya korona linavyozidisha kasi ya makali yake ambayo yameyafanya mataifa kuhangaishwa kuhusu jinsi ya kuwalinda raia wake, uongozi wa kaunti ya Tharaka Nithi sasa umelazimika kuzima baadhi ya mifereji ya mapato yake kama njia moja ya kuwapunguzia mzigo wa kazi. Gavana Muthomi Njuki amesimamisha ada zote zinazotozwa vyakula.
Hakutakuwa kulipisha kodi kitu yote inahusikana na chakula, chakula ambaye imepikwa ama ile haijapikwa, aidha kusafirisha ama kuuza kwa soko, kuanzia saa hii until further notice ni bure. Kwa hivyo wale watu wangu wanachukuanga kodi kwa mama soko pale rejareja, wachana nayo, mama ajisaidie. Wale wanachukuanga pesa kwa barabara, kwa ile lori imebeba ndengu na imebeba mahindi, wachana nayo, wacha chakula ifikie wananchi.
Na ili kupiga jeki hazina ya dharura, gavana pia ametangaza kukatwa mishahara kwenye utawala wake.
Kwa hivyo governor akikatwa, deputy governor pia anakatwa. Hiyo yote inaenda kusaidia hiyo 30%, 30% na CECs watakatwa 20%. Ningependa kuuliza wafanyikazi wengine ambaye wanaweza volunteer kama vile CEC wamevolunteer kukatwa mshahara for 3 months kidogo iende kusaidia, tutafurahi sana.
Gari la kubeba wagonjwa na pikipiki 6 zimetengwa kwa shughuli ya kupiga doria na kushughulikia dharura yoyote ile.
We have identified schools, we have identified churches which we are talking to our religious brothers, the ones who manage these places, so that they can be set aside not only as isolation centers but treatment centers in the future.
Bunge la Taifa litaandaa kikao maalum Jumatano ijayo kujadili pakubwa wasiwasi iliyoletwa na virusi vya korona. Duncan Khaemba, KTN News.